Halo. Halo, hapo ni Msenangu FM. Halo redio. Mimi maoni yangu ya kusaidia hii serikali ya Ruto, wangefanya hao watu ambao wanatembea hapa bridge walipe shilingi 100 100. Nasema maoni yangu kwa sababu ile serikali iliyopita ilitumia pesa vibaya. Sasa hii tunatafuta pesa tulipe ushuru. Watu wanaotumia daraja la Liwatoni walipishwe shilingi 100 tena bila tafadhali. Watu ni wengi hapa. Hayo ni maoni yangu. Wanaotumia daraja la Liwatoni walipishwe shilingi 100 100. Ukiingia kwa daraja utoe 100. Nasema hivi, nasema maoni yangu, watu wanaotumia daraja la Liwatoni walipishwe 100 100. All the watu wanatumia bridge wote walipishwe, kwa sababu ni wengi sana. Serikali itatengeneza pesa nyingi kwa siku. Nasema watu wanaotumia daraja, mimi ni maoni hiyo, ni redio, si ndio? Maoni yangu, watu wanaotumia daraja la Liwatoni walipishwe shilingi 100 kila siku. Wakienda hivi 100, wakirudi hivi 100, serikali itatengeneza pesa ya kuleta elimu na afya na barabara na poti itarudi. Ndio nasema maoni yangu mimi, watu wanaotumia bridge ya Liwatoni walipishwe 100 100. Wengi wana pesa zao, wanafanya kazi poti na kwa makampuni na magodown na Wahindi, walipishwe 100 100 kila asubuhi. Nasema hivi, maoni yangu, watumizi wote wa daraja la Liwatoni walipishwe 100 100 asubuhi na jioni. Nasema natoa maoni yangu ya kusaidia serikali ya Ruto, walipishwe 100 100 watu wa Liwatoni, watu wanaovuka na daraja walipishwe 100 100, wana uwezo wa kulipa. Mimi nasema wana uwezo wa kulipa shilingi 100 watu wa Likoni wanaovuka na daraja. Ndio itasaidia serikali kupata pesa hiyo 100 100, kila mtu akitoa hapa, watu wanavuka zaidi ya 1,000 kwa siku. 100 100 hiyo ni milioni. Ndio nasema kusaidia hiyo serikali, watu wanaotumia daraja la Liwatoni walipishwe 100 100 kila asubuhi. Wana uwezo wa kulipa, maana ni watu wana pesa zao, wengine wanauza samaki, wengine wanafanya kwa magodown. Hayo ni mapendekezo, kwa sababu rais jana alisema serikali haina pesa. Hizi pesa zinaweza toka hapa Liwatoni, wakichajiwa 100 100 hawa ni watumia hili daraja, serikali itatengeneza pesa nyingi sana. Watu wavuke, kuvuka iwe ni 100, mwenye hana 100 abaki. Kwani tunalazimisha nini? Unga usiteremshwe kama venye rais alisema, mafuta yaendelee kupanda. Na nasema mambo ya daraja watu walipishwe 100 100, ni maoni yangu, sio ni redio. Walipishwe 100 100. Watu wana masimu makubwa makubwa na hawataki kutoa 100 wanapovuka bridge. Kwa nini watoe 100 ndio mtu avuke? Na iwe lazima, mwenye hana 100 abaki Likoni. Na nasema hapo Msenangu FM, maoni yangu mimi kusaidia hiyo 300 billion yenye Ruto alisema ipunguzwe kwa bajeti ya Kenya, ataitoa hapa bridge kama atalipisha kila mtu 100 100. Wana uwezo wa kulipa 100, watu wa Likoni wana pesa, wasikusumbue. Nasema maoni yangu mimi, kila anayetumia bridge asubuhi na jioni alipishwe shilingi 100. Walipe, wana uwezo wa kulipa. Iwe lazima mtu kama anavuka na bridge alipe 100 100. Wae walipe, kwa sababu hiyo ndio itasaidia serikali kutafuta hiyo 300 billion. Uhuru alikuwa anatudanganya mambo ya subsidy, unga wa 100 alikuwa tuuzwa bei, hakuna unga. Unga upande, mafuta yapande na bridge iwe kuvuka ni shilingi 100. Ndo maoni yangu hayo. Kwa sababu hii ilikuwa pesa inapotea. Sasa hii hapa Likoni Liwatoni watu wakichajua 100 100, serikali kwa siku itatengeneza bilioni 1. Sasa tutashindwa kupeleka madawa kwa hospitali. Ndio nasema hivi, wanaovuka na bridge wote wachajiwe shilingi 100 moja, kila mtu atoe 100 anapovuka na bridge.
Watoe 100, wachajiwe 100 ndio serikali ipate pesa. Maana kwa siku 100 100 hapa bridge, Mheshimiwa Rais, watu hii pesa itakuwa nyingi sana. Hakuna haja ya kukata budget na 300 billion. Wewe chaji watu wa Likoni 100 100 wakivuka na bridge. Kwa siku utatengeneza hata bilioni 5. Hakuna asiyejiweza. Wewe ukisema ni 100 100 utapata pesa hapo getini, kuingia bridge 100 100 watatoa. Watu wa Likoni na Waliwatoni wana pesa, usidanganywe na mtu mheshimiwa. Wewe peleka hiyo hoja bungeni, sema watu wa Likoni watoe 100 kwa kivuka na bridge. Nasema hata wanafunzi watoe 100 100 wakivuka na bridge. Halo. Nasema hivi mheshimiwa, peleka hoja bungeni, wanaovuka na bridge watoe 100 100. Ndiyo serikali ipate pesa ya kupeleka madawa na kuboresha barabara. Mafuta ya pande na unga upande, ndiyo Kenya ipate pesa nyingi, tuwe matajiri. Ruto ukiendelea hivyo nakwambia mheshimiwa, Kenya itakopesha hata China. Pandisha bei ya unga, pandisha bei ya mafuta, na hapa bridge Liwatoni walipishwe 100 100 kila asubuhi. Ndio nasema walipishwe 100 kuingia kwa bridge hawa watu, kwa sababu hiyo itasaidia serikali kupata pesa. Ndio nasema wakilipishwa 100 100 asubuhi moja, serikali ya Ruto itatengeneza bilioni 5. Hawa watu wa Likoni wana pesa, wachajiwe 100 100 kuingia kwa daraja la Liwatoni, wachajiwe 100. Hata kuna pasta hapa anahubiri na wanatoa sadaka 100 kuingia kwa bridge itawashinda. Halo. Ndio nasema kuanzia kesho watu kuingia kwa bridge hiyo wanachajwa shilingi 100.